Ushauri wangu wa pili kwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, ushauri wangu wa pili kwamba kumekuwa na hili jambo linalotembea la no reform no election. Hii hoja ya no reform no election ni hoja ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliandaa siku nyingi na walikubaliana siku nyingi. Anapotembea nayo Tundu Lissu, ni hoja ambayo ina mashiko na ni hoja ambayo inasikilizwa na watu wako tayari kumsikiliza. Mtu yote anayesema no reform no election wako tayari kuwasikiliza, na ndio maana unaona Tundu Lissu anachofanya, anazunguka na kuambia watu no election no no reform no election. Sasa mimi ushauri wangu ni ukweli, hoja za Tundu Lissu za no reform no election ni hoja ambazo ni za msingi na ni hoja ambazo zinatakiwa zijibiwe na hoja zingine. Tundu Lissu anachokosea, Mheshimiwa Tundu Lissu anapokosea sio kusema no reform no election, hapana. Mimi ninavyomuona, ninavyoona hakosei. Kama kiongozi wa dini naweza nikasema kwamba hakosei na hoja yake ina mashiko na anapaswa kusikilizwa na watu watamsikiliza. Kwa hiyo mahali ambapo anakosea Tundu Lissu ni pale anapovuka mipaka. Sasa anaingiza kejeli, kashifa kwa viongozi wa serikali, hasa kwa kiongozi mkuu wa nchi. Sasa pale ndio mahali anakosea. Lakini angesimamia hoja yake ya no reform no election, sioni kama ina makosa. Lakini pale anapozidi kufika mahali pa kuanza kumtukana au kutoa maneno ya kashfa kwa viongozi wa serikali, hapo mimi naona amezidi sana. Lakini sio kwamba hoja yake ni mbaya. Hoja yake ni nzuri na inaungwa mkono na watu na watu wengi wanaisikiliza. Sasa wazo langu ni hili. Ningetamani viongozi wangu wa chama taifa, hasa nimeona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi, nimemuona mheshimiwa makamu mwenyekiti mzee wangu ambaye namheshimu sana, ni mzee wangu, tumefanya naye kazi sana kwa muda mrefu, namfahamu na yeye ananifahamu. Nimeona akifanya ziara mbalimbali. Nimeona mheshimiwa katibu mwenezi Mheshimiwa Amos Makalla amekuwa na ziara mbalimbali. Viongozi wangu wakuu waandamizi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa na ziara nyingi sana hapa nchini mikoani. Sasa mimi ningetoa ushauri wangu na ningewaomba, hebu tuachane na swala la Tundu Lissu. Hebu swala la Tundu Lissu kusema no reform no election, acheni kumjibu. Ningetoa ushauri tu kwamba asijibiwe, ajibiwe tu na yale maneno anayotoa ya kashfa na nini yote anayoongea yale, ajibiwe na viongozi wa chama ambao ni kuanzia ngazi ya shina, kata, wilaya, isiende mkoa. Yani hawa wilaya, viongozi wa chama wilaya wanaweza wakajibu hiyo no reform no election, wajibu wao tu. Viongozi wa mkoa na taifa, mimi ningeomba wasijibu, wasimtafute namna ya kubeza hizo hoja. Hapana. Mnachotakiwa kufanya, kwa mawazo yangu kama kiongozi wa dini ambaye naweza nikashauri viongozi wangu au maoni yangu, ni kwamba viongozi wangu wa chama, orodhesheni reform zote ambazo zimefanyika. Yani nikiwa na maana mabadiliko ambayo yamefanyika tangu miaka hii minne, miaka hii minne iliyopita, yako mabadiliko mengi sana, yaorodheshwe yote hayo, hizo reform zote ambazo zimeshafanyika. Sasa viongozi waandamizi wa chama hawa wanaofanya ziara wabebe zile reform, wabebe yale mabadiliko, wawaambie wananchi wote kila mikoa na kila mahali wanakoenda, Reform zilizofanyika ni 1, 2, 3, 4, 5, wazitaje zote kwa fakti. Wakishazitangaza hizo waziseme, waelimishe, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wao wazibebe hizo. Viongozi wote wa kitaifa wabebe hizo na viongozi wa mkoa wabebe hizo reform zilizofanyika ili kuwaelimisha wananchi, kwa sababu wananchi mpaka sasa hivi wanasikia tu no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa hakuna anayekwenda na kusema tumefanya mabadiliko. Wanasema tu kwamba ndio mabadiliko yapo, yako mengi sana, yako mengi sana. Sasa hiyo ni zinakuwa tu kama ni inakuwa kama ni siasa za kudanganyana. Sasa viongozi wangu wa chama kitaifa, njooni na fakti kwamba badiliko limefanyika hivi, limefanyika hivi. Hata mimi na mwenyewe naamini na ninajua mabadiliko yapo. Kwa mfano ilikuwa inaitwa tume ya uchaguzi, sasa hivi inaitwa tume huru ya uchaguzi. Kuna mabadiliko hapo yamefanyika. Hata wanavotoa hoja kwamba ni jina tu, sio jina tu, yako mabadiliko. Kwa hiyo viongozi wangu wa chama kitaifa, hata mheshimiwa makamu mwenyekiti, katibu mkuu, katibu mwenezi, hebu chukueni hizo hoja za mabadiliko yote mziorodheshe, alafu zimwageni kwa wananchi kwenye ziara zenu. Yasemeni hayo tu. Haya masuala mengine ya kujibizana, maneno mengine, kashfa na nini na nini, hayo ambayo anayatoa Tundu Lissu, anayatoa Mheshimiwa Heche, yote yale anayosema ya kubeza na nini yale, tuwaachie viongozi wa mikoa, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wajibu hizo hoja zao za ajabu ajabu wazijibu. Lakini kwenye swala la nani na wilaya mpaka mashina, lakini wanapojibu huku chini wawe na zile hoja na mabadiliko yaliyofanyika. Kwa sababu mimi naamini mabadiliko yapo na mimi baadhi nayafahamu, lakini yamekosa watu wa kuwapelekea. Wananchi wanataka kusikia kama kuna mabadiliko yapi, yamefanyika wapi. Sasa ndio maana hata akija mtu anawadanganya kwamba mabadiliko hayapo, uongo ukisemwa sana mwishoni unaonekana kama ni wa kweli. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, tuachane na kupambana na Tundu Lissu. Haya masuala ya kwamba ya yeye kutoa kashfa, matisho, hayo tuachie vyombo vya sheria vifanye kazi yake. Hayo mambo mengine yanayozungumzwa na sasa hivi yuko mahakamani, kwa hiyo hayo mambo tuwaachie wao. Lakini wananchi wetu au wananchi wa Tanzania wajue yapo mabadiliko, sio wajue tu kwa maneno, kuwepo na fakti na zimeandikwa kabisa, wanajua kabisa haha, badiliko lilifanyika hili, kafanyika hili, kafanyika hili. Zile ambazo wanazitaka sasa, hichi chama kimoja tu cha demokrasia, hizi wanazotaka, tuna uwezo wa kusimama na kusema kwamba jamani, haya ni matakwa yao. Kwa mfano kama mabadiliko yote yamefanyika na yamekuwa wazi na kila mtu anajua, haya mengine wanaoyataka ya rais apunguziwe madaraka, hayo kwamba rais apunguziwe madaraka, sijui kitu gani kifanyike, hayo yote hayo ni mambo ambayo hayaingii akilini, kwa sababu kama nchi au ni rais gani katika dunia hii ya sasa ambaye anaweza akawa rais hana mamlaka? Ni nani? Nani? Hata nani Mheshimiwa Tundu Lissu ukimwangalia yeye mwenyewe kule nyuma, hakuwa na mamlaka, hakuwa na mamlaka na ilimuia ngumu kufanya chochote kwa sababu alikuwa hana mamlaka. Lakini sasa hivi kwa nini Tundu Lissu? Kwa nini siwe mtu mwingine? Ni kwa sababu sasa hivi amepewa mamlaka, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo sasa kama yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, kuna mambo ambayo ana mamlaka nayo. Ndio maana kuna kufukuzana, anawaondoa, toa yule, toa yule, toa yule, kwa sababu ana mamlaka na ana uwezo, amepata mamlaka pia ya kuteua. Kama ukiangalia mtu kama Lema, si ameteuliwa kuwa kwenye mkutano mkuu, sijui mjumbe wa mkutano mkuu. Kuna wengi tu amewateua, wameingia kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo kwa nini? Na yeye ana mamlaka ndani ya chama kama mwenyekiti wa chama. Vivyo hivyo na ndani ya serikali. Huwezi kuwa rais huna mamlaka. Huwezi kuwa rais unatukanwa tu ovyo ovyo, unanyamaza kimya. Hatuwezi kukubali kitu kama hicho. Kwa hiyo rais mwenye mamlaka ni lazima tunamtaka. Hatuwezi na Biblia inasema, mimi kama kiongozi wa dini siwezi kuficha. Biblia inasema tena, hauchukui upanga bure. Hachukui upanga bure, ana mamlaka. Na kama utaki, Humtaki Samia hawe na mamlaka, una njia moja ya kusubiri wakati wa kura, kataa asiingie. Lakini akishaingia tu, akishaapishwa, ameshika mamlaka, huwezi kumpunguzia hayo mamlaka. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, naomba viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, chukueni, orodhesheni mabadiliko yote ambayo yamefanyika, yapelekeni kwa wananchi. Wananchi tukishayaelewa, na sisi tutawasapoti, hata makanisani, hata kwenye misikiti, hata kwenye viongozi wa dini, tutakuwa na la kusema. Tutakuwa tuna la kusema. Hayo mengine yanayotakiwa ni matakwa yao. Hatuwezi kuangalia, huwezi kuchukua vyama 19, chama kimoja tu ndio kiseme kwamba kina matakwa yao, hao wengine wamekubali. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Nani atakubali kuacha watu 18 abaki kuangalia kufanya ya mtu mmoja? Haitawezekana. Kwa hiyo kinachotakiwa tu, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hebu tubebe agenda nani, tubebe hizo reforms ambazo zimefanyika, wananchi wazijue. Hawazijui wa Tanzania, ndio maana wanadanganywa kwamba hamna reform. Sasa naomba kwa ushauri wangu wa mwaka huu wa uchaguzi, leo siku ya Pasaka, kipindi hiki cha Pasaka, basi mimi nimetoa tu ushauri wangu na ni maoni yangu. Mungu awabariki. Jina langu ni Bishop Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. God bless you. Have a good day. Nawatakia Pasaka njema.